Afande, mtoto ako nyuma yako. Kuna mtoto nyuma yako afande. Usiangalie nyuma afande, usiangalie nyuma. Inaweza kuwa trap, usiangalie nyuma. Eh? Afande huyu amepigwa risasi. Huyu jamaa wetu amepigwa risasi. Afande usikuje, huyu jamaa amepigwa risasi. Jamaa amepigwa risasi. Kai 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 kai, amepigwa risasi walai. Huyu amepigwa risasi. Na nitoka na mtoto hapo. Utashikwa, toka hapo na mtoto. Huyu amepigwa risasi walai. Kai, kuna mtu mwingine huko, kuna mtu mwingine huko juu. Aki nani bwana? Tuelewane nani? Kubwa. Hao watu wameenda na Marcus.
Marcus ameenda wapi?
Wameenda na
Marcus! Marcus!
Wameenda na yeye.
Marcus!
Ile operation Marcus alikuwa ametekwa nyara na Kito. From that operation Kito hajakuwa ako kwa senses zake normal. Kwa nimefika kwa Kito kejani kwa nyumba ya, kwa wale ambao wanajua kuingia kwake because it is accessible, naweza ingia huko. Ile kitu nilipatana nao kwanza, of which si normal, nilipata laptop yake ikiwa juu ya nitwa hiyo office table, anakuanga na meza ingine ya kiofisi hapo nyumbani. Kwa hiyo ofisi yake ya nyumba nilikuwa nimepata hiyo laptop yake. Si kawaida hiyo laptop kuwa imeachwa ikicheza. So Kito amepoteza brother yake, ya venye most of you wanajua tulikuwa tumempoteza Marcus, na haijakuwa siku ama wiki mzuri kwetu ama masiku mzuri kwetu. Imekuwa tough week and tough days. Na saizi pia tumempoteza Kito abruptly. Sasa sijui ni abduction ama ni kidnapping ama amejitoa tu, because hata traces zake, I'm being told na one of my colleagues pale behind cameras ya kwamba simu yake at times inaingia from ile masaa alikuwa ametoka, that is around 5-4 hours ago, imekuwa inaingia na masaa inakatika. Na hata saizi bado niko na wasiwasi because Kito mwenyewe right now is missing. Na venye ameenda missing, Kito mwenyewe hajakuwa akikula acha. So anyone mwenye ako na any information, mwenye ako na any clue on how tunaweza pata Kito ama, so thank you very much mafans wa Kito Smart TV. Kwa wale ambao hawaja subscribe, make sure you subscribe na umefinya hiyo notification bell. So najua mnashangaa kwa nini hamuoni the familiar face ile mmezoea ya Kito, si ndio? Nimeamua kufanya hii video juu ya some 1 2 3 things ambazo naenda kushare na nyinyi saizi, na number one of them being ile Kito hayuko around, as you guys you can see, yeah? Na whereabouts zake na mahali ameenda, hakuna mtu anajua. Hata mimi kumtrace kibinafsi imekuwa tatizo, but hopefully tunaomba, for now we just praying, juu hata mi mwenyewe sijui mali yako na sijui ako vipi. Na what imekuwa ikihappen, najua wengi wenyu wamekuwa wanajiuliza maswali mingi, oh, what is happening with Kito, what is wrong with him. Kito since bro wake aende missing, tukiwa ile operation ile ya kutafuta Marcus, ile operation Marcus alikuwa ametekwa nyara na Kito. From that operation Kito hajakuwa ako kwa senses zake normal. Tumekuwa tukipiga na yeye mastori, tunajaribu kupush na yeye things, but hajakuwa ule Kito tumezoea. Yeah, but what I can say is a strong guy na mali yako. Mimi bado nasema tu ni kuomba, naendelea kumwombea, si ndio? Na najua most of you wanaweza kuwa nauliza maswali, ni nini inaweza kuwa ime add up ama imeleta hiyo yote Kito kumiss show, Kito akosekane.
Mi sitawadanganya, mi I'll be frank with you guys and nitakuwa open na nyinyi, na I'll tell you and nitawaelezea everything I know about this situation ama everything and anything najua about Kito. Ile clue number one niko nayo, tukiwa na Kito kuna hiyo video alikuwa anapiga, na ile nyakati alikuwa anapiga ile video, alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa ofisa wale ambao tulikuwa nao operation, mkikumbuka vizuri kwa hizo previous videos. Ule afande alikuwa anaitwa Eugene, yeah, ule afande the dark, the young askari, na mkikumbuka vizuri, kwa hiyo video wale ambao wamewatch ama kwa wale ambao hawajawatch mtarudi pale muone. Eugene kidogo kuna zile maneno alikuwa ameambia Kito, na according to me nikijaribu kusikiza ama kurudia ile video naona ya kwamba zile vitu alikuwa ameambiwa na Eugene ambaye the officer mwenyewe ndo zinaweza kuwa zime lead to hii kukosekana kwa Kito, because it is not something normal. Hata si wenyewe tumeshtuka, mimi na team mzima tumeshtuka. Ya, hata kwa sasa director wangu bado ametulia, hata na yeye bado ako confused, ajui aanze wapi ama tuanze kupigia nani simu ama tuanze kumuongelesha nani. So kuna zile maneno ambayo I've told you fans, kuna afande alikuwa ameambia Kito, na I remember the exact words ambayo alikuwa ametumia ni kama DCI amefunga simu na ama maybe amechange number, you get. And at the look of things, wakiwa na ile conversation na Kito, Eugene na Kito, niliona hiyo information ilihit Kito sana. Yeah, but since ni mtu, Kito si mtu anapenda kufanya actions saa hizo, nadhani alikuwa ameiekelea kwa roho, na sasa finally ameona imtoke, eh? Finally afanye ile kitu alikuwa anafikiria. So guys, mi bado nikiendelea, I'm just humbly requesting, eh? Kama uko na whereabout ama umesikia fununu ama uko na clue on how we can help get Kito, because mi mwenyewe mi niko na wasiwasi. Before I started this video, mi mwenyewe nilikuwa nimefika hapa. Sahii kwa set tungekuwa tuko majamaa wawili, mimi na Kito. So venye nilikuwa nimefika kufika kwa nyumba, acheni wapatie full story. Nilikuwa nimefika kwa Kito kejani kwa nyumba, ya, kwa wale ambao wanajua. Kuingia kwake because it is accessible, naweza ingia huko. Ile kitu nilipatana nao kwanza, of which si normal, nilipata laptop yake ikiwa juu ya nitwa hiyo office table, anakuanga na meza ingine ya kiofisi hapo nyumbani. Kwa hiyo ofisi yake ya nyumba nilikuwa nimepata hiyo laptop yake. Si kawaida hiyo laptop kuwa imeachwa ikicheza. So mi nimeingia hivi nyumbani. Unajua kama wanaume ukifika mahali lazima kwanza ukuwe umetaja ule mwenzako kusikia kaa kuna ile morale umefika nayo. So mi kumtaja Kito, nikapata kumbe jamaa hayuko area, eh. Na imeni hit sana, ilikuwa imeni hit hata before I started this video guys, hope mme notice ya kwamba hata tone iko chini, morale iko down, because I'm trying to focus on how I want to make this video perfect, itoke message iwafikie, and the same time nisaidie team yangu on how we going to find or reach Kito. Yeah. Kwa saizi niko na wasee kwa ground, several people are trying to make calls. Yeah, hata behind the scene though I can siwezi onyesha wenye wako behind the scene, lakini I'm having couple of friends of mine wenye wame come through saizi. I've tried reaching several people. Hizo masaa nilikuwa nimefika, that is around 3 hours ago before I started the video, because first of all I wanted to confirm if Kito is around, eh. So kwanza nilikuwa nimefika, nikatulia, nikakaa masaa kama around 2 to 3 hours, nikapata jamaa hajafika. So I had to make phone calls because we have friends around ambao tunakuwa tunapiga nao shughuli, so I had to reach them, some of the people who help us to shoot and fanya stuffs. So niko na wasee kadhaa hapa kwa ofisi wananisaidia kupiga simu, maybe if they can reach anyone ama Wanaweza pata any means on how we can get Kito very fast, eh? Guys, because you know bado Kito amepoteza brother yake ya venye most of you wanajua tulikuwa tumempoteza Marcus, na haijakuwa siku ama wiki mzuri kwetu ama masiku mzuri kwetu. Imekuwa tough week and tough days because tumekuwa tukipambana huku kule, na saizi pia tumempoteza Kito abruptly. Sasa sijui ni abduction ama ni kidnapping ama amejitoa tu, because hata traces zake I'm being told na one of my colleagues pale behind camera sio kwamba simu yake at times inaingia from ile masaa alikuwa ametoka, that is around 5-4 hours ago, imekuwa inaingia na masaa inakatika. So sijui ni network kama someone else. Sitaki kusema mtu mwingine ako na simu yake, sitaki kuwa na negative thoughts kwa sasa because nataka vitu zikuwe successful, apatikane wakiwa sawa, alafu arudi apate ndugu yake pia wakiwa sawa, si wote turudi as a family, vitu ziende fiti. So guys, hopefully msee yote ako na message. Naomba tu, I'm humbly requesting, or uko na any way you can help us, ama hata kama huwezi tufikia, maybe you can send something, unaona tu yeah, or ndio tuone venye, hata kama ni gari unaweza toa, ni pesa unaweza tuma, ni watu unaweza tutumia, yani tupate Kito, tupate Kito. Alafu tukishapata Kito tuendelee na operation ya kupata bro wake because it has not been easy for us. Ya muso mimi kwanza hata venye mnaniona hapa saizi mbele ya kamera, I'm really struggling to talk to you guys. Juu bado najaribu kusikiza, kuweka masikio mi pia nisikize kama naweza sikia any information ama naweza sikia fununu yoyote mali Kito yuko. And what I can say, another thing yenye nadhani naweza fanya Kito akosekane, jamaa hajakuwa sawa kimafikra. Yeah. Si ati amekuwa chizi ama ameachilia ama short wire, lakini since asikize mambo ya Marcus ama Marcus achukuliwe tukiwa na Kito, hata nakumbuka that day ilikuwa ngumu sana for Kito kufika kwa nyumba peke yake juu most of the times tukitoka tukienda nje, tukifika nyumbani Kito huku huwa anarudi na anatulia na Marcus. So since Marcus achukuliwe tukitoka kule nje, hata tulikuwa na very hard time kumtoa Kito pale site, inaitwa site, mali tulikuwa ndo tufikishe nyumbani, kwa sababu alikuwa na wasiwasi ni aje yeye anaenda nyumbani na ndugu yake ambaye ni Marcus aendi na yeye. Na and also I remember that day, juu tulikuwa na wageni, Kito mwenyewe siwezi sema alisumbua, but naelewa kama binadamu hata hakukula vizuri, though alijaribu kukula 1 2 3, but hakukuwa na good meal because it was very hard for us to convince him akule kama ndugu yake ambaye ni Marcus hayuko around. Na imekuwa hivyo for the last 2-3 days hivyo imekuwa hivyo, and ijakuwa poa. Na hata saizi bado niko na wasiwasi because Kito mwenyewe right now is missing, eh? Na venye ameenda missing, Kito mwenyewe hajakuwa akikula poa juu unapata amekuwa hajatulia since hayuko na Marcus. So even you can just understand ya kwamba hajakuwa akikula poa kwa sababu Marcus hajakuwa around. Juu yeye mwenyewe haezi enjoy ile chakula na jui ndugu yake amekula nini, amekesha wapi na nani na akifanya nini. Ushaelewa? So tumekuwa na very hard time sana. Though naomba God sana, ama naweza sema thanks sana to God because hata hiyo nguvu Kito amepata kuamka nao hapa kutoka nao kule nje, though amepotea saizi, ni ile amejaribu kukuwa strong. Hata we vizuri unajua haiwezi kuwa rahisi kwako, umepoteza ndugu wako wa karibu, tena beshte yako, yeah, tena ule family mate mwenye umekuwa ukipiga naye mastori zenyu umezoeana naye umpoteze, alafu kuwe normal for those days, eh? And for anyone, yeah, najua pale mtandao nyi wote mshajua hiyo story Marcus amekosekana, lakini kwa saizi mi ningewaomba si Marcus tu peke yake, bali Nimempoteza hadi Kito sasa venye tunaongea. Though amekuwa around, hata most of you guys, so tukitoka shoot tulikuwa tumerudi na yeye Kito, eh? Though ilikuwa very hard task sana kumtoa kwenye site tufike na yeye nyumbani juu hatukukuwa na Marcus. And I also remember very well hiyo siku penye Kito alikuwa amefika nyumbani, me and my fellow colleagues, we had to lock mlango na kufuli, alafu sisi wenyewe tumwache Kito nyumbani, tutoke na ufunguo to make sure tumempigia kifuli ndani ya nyumba because hakukuwa poa, hakukuwa poa. Na hata mwenzangu alidecide kutoa vitu kama kisu, fork, yani any sharp object karibu tu ya just in case amebaki kejani ama nyumbani, for lack of better words, asikuwe amejiharm. Yeah, but thankfully the next day venye tulikuja tulipata ako sawa, Kito amelala kwa kiti. Na hata hizo masiku zingine amekuwa tu poa, lakini sijaelewa up to now ni nini ilikuwa imemuingia na akatoka. And najua most of you wanauliza haezi kuwa alitoka tu hivyo, maybe alikuwa ameongea some 1 2 3 things, ama maybe alikuwa ameandika note mahali, ama alikuwa ameacha tu clue maybe ya where atakuwa anaenda ama what atakuwa anafanya. Na hiyo mi siwezi waficha. Since Marcus apotee, since tumpoteze Marcus, hizo masiku zimepita, Kito mwenyewe ile kitu amekuwa akiimba kwa mdomo yake ni atafanya juu chini ampate ndugu yake, hata kama si kwa uwezo wa serikali, lakini ye mwenyewe atafanya juu chini, ushaelewa? Atafanya juu chini ampate mwenzake ambaye ni Marcus. Na hiyo ni one thing I guess and I believe alikuwa ashaiweka kwa akili, na ndio nadhani amefanya hivyo, of which is not right. But saizi mi sitaki blame games kwa sasa, mi kitu nilikuwa naomba tu, yeah, because this video nimeifanya tu nimeifanya ku plea for you guys, if anyone akona information ama akona to clue ama anaweza tusaidia me and my team on how we are going to reach Kito. Naona juu hii video nimeifanya because we've tried reaching him, eh? Hiyo ni around 3-4 hours ago. Si hatungekuwa tumefanya hii video, yeah, before ni tumpigie simu, lakini tumejaribu, wenzangu wamejaribu pale behind the scenes, alafu mi mwenyewe nimejaribu kupiga simu kadhaa na tukaona haifui dafu, so I decided to do this video because nilikuwa nataka iwa reach, iendelee kureach wale mafans wetu na ma loyal, loyal fans. Yeah, because I know with you guys everything is possible. Alafu ni maombi tu majamaa. Kwa saizi naweza sema mtuombe because mahali tuko saizi tumefika, unajua kuna ile lugha yangu ya mama inasema tumefika kinda asumbi gakuru. Ya, kwa wale ambao wanaelewa. Ya, tumefika mahali sasa ni ngumu, yani hapo ni ngumu, hata inahitaji tu sasa maombi tu hapa inahitaji, because already nishapoteza tu wase wawili ambao wamekuwa close sana na hii channel yetu ambaye ni Marcus na Kito. Na hata mi kwa saizi ni ile I'm just trying to be strong, but deep down my heart naumia sana and I'm feeling so much pain na ninasikia uzito. Na nyinyi wenye wana watch pia, I know you're feeling the same way with me, but hopefully we know everything is going to be fine, because unajua hata Walami wanasema believe your instincts, eh? Na instincts zangu hadi mahali imefika haijanionyesha anything wrong imefanyika either to both Marcus ama Kito. But what I'm praying for, yeah, and what I'm humbly requesting ni tusaidiane. I want us to work very close with you guys watching, eh? If anyone akona information, kindly unaweza andika pale kwa comment section, ama if there's a way you can reach Ile namba ambayo Kito kuwa akienda live ama maybe amedrop video ye uacha hapo. Yeah, maybe you guys you can try reach us through that number because hiyo ni simu yake ya ofisi na time yake ile time alikuwa anaenda missing aliacha. So anyone mwenye akona any information, mwenye akona any clue on how tunaweza pata Kito ama tunaweza reach Marcus any, lakini bora we get one of them as fast as possible. Lakini kwanza nilikuwa nataka mnisaidie kupata Kito because hata tukiwa operation pale mali Marcus alikuwa amechukuliwa, we were with Kito. Na unaona sasa mi mwenyewe siwezi fanya operation, unaona, because I've never done such an operation bila Kito, unaona, because pale tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kusaidiana kimafikra, ndo tumpate mwenzetu Marcus. Lakini kitu najua, Kito kutoweka kwa Kito hakutoweka kwa njia mbaya. Alitoweka akisema anaenda kumtafuta ndugu yake ambaye ni Marcus, of which I strongly believe, yeah, ninaamini ya kuwa jamaa yuko mbali, though hatuwezi mtrace. Mi mwenyewe siwezi wadanganya naweza mpata. Mi hata saizi nimalize hii video alafu nimwambie basi, itakuwa ni basi hivyo, ushaelewa? Yeah, lakini nataka tusaidiane, tusaidiane tu, yani mnisaidie alafu mi pia niwasaidie. Unaona, tukishapata Kito nitakuwa nimebambika, mtakuwa mmebambika, ushaelewa? Lakini mi nashukuru sana because you guys you've been true, true fans, loyal fans, na bado mmeendelea kukua good family. Yeah. So guys, maombi tu, mi kwa sasa naweza sema ni maombi. Na if you're there and you have a way to help, kindly just help. Yeah, mi sitafungia mtu yote nje. Yeah, mi sina mengi kusema, ni ile tu nataka sasa nimalize hii video alafu nikuwe nimetulia, mi pia nisaidie wenzangu jinsi tutampata Kito, si ndio? Na tukiwa na information yeyote guys, I won't let you down, ta make sure mmepata, sawa? Msiende mbali, hata mi nitakuwa tu na nyinyi hapa.